Wafanyabiashara ambao mafuta wanatumia, stika wanazo, lakini ni wavivu tu in nature.
Yes. Ni wavivu tu kwa asili.
Yaani yeye wenzake wamefungua kuanzia saa 12, yeye saa 6 au saa 4 ndio anakuja beseni. Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu. Anatua beseni lake saa 4, wenzake washauza na wameshamaliza, wanafunga mabeseni yao na wanaosha. Wateja wasipokuja, unajua ile eneo wachawi wengi eh? Maamuzi yako ya usingizi ndio yametengeneza uchawi ndani yako.
Deeper man of God.
Vitu vingine sio kurogwa, ni wewe mwenyewe unajiroga.
Yes, man of God.
Usitafute mchawi yuko wapi, angalia kwanza juhudi yako.
Amen.
Angalia kwanza maamuzi yako yakoje. Unaamka saa ngapi? Unaandaa saa ngapi chai zile? Unaandaa saa ngapi vitafunwa? Ya rabota lakata.
Amen.
Maamuzi.
Yes.
Wafanyabiashara wengi leo kwa sababu vifaa vya kiroho wamekuwa wavivu.
Yes. Kweli.
Mimi ninavyo hapa, ninavyo, lakini ngoja niwaambie nyinyi watoto wangu, nisiwadanganye.
Yes. Mm.
Kama vifaa vya kiroho unavitumia lakini na uvivu upo, hautafanikiwa. Kama unatumia tu vifaa vya kiroho hapo wewe ni mvivu kwenye biashara, sahau kufanikiwa. Lazima ukubali kuwa mchakarikaji. Lazima ukubali kujituma mwanangu. Lazima ukubali kuacha usingizi wakati fulani. Nawaambia ukweli.
Amen.
Au ni wazembe jamani?
Hapana.
Baba anasema sema tupone, sema tupone.
Sema tupone.
Mtumishi yoyote asiyekufundisha haya akakwambia tu vifaa vya kiroho vinatosha, ni muongo.
Oh yes. Yes. Deeper daddy.
Mtumishi yoyote wa kweli atakupa vifaa vya kiroho kukusaidia kiroho, lakini pia wewe una kazi ya kufanya mwilini.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Malaika hatakuja kusugulia sufuria yako, hatakuja kukuwekea nyanya kwenye sufuria, hatakuja kuwekea kitunguu kwenye sufuria.
Amen.
Lazima mwenyewe ufanye hiyo kazi. Nataka nguvu kwenye mikono yako kukarangisha vizuri. Wakati unakarangisha, malaika anakusaidia pale.
Amen.
Wakati watu wanakula, unasikia testi pia ya Roho Mtakatifu. Watasema hakuna chakula kitamu kama cha Mama Sara, hakuna chakula kitamu kama cha Bibi Morias, kwa sababu kuna testi nyingine ya Roho Mtakatifu ameiongeza pale, ameiongeza pale. Ay, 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 ay.
Go deeper, daddy.
Sema kuanzia leo uvivu niache, nitaamka mapema, nitaandaa mambo yangu mapema, nitauza mapema, nitarudi nyumbani mapema.
Oh yes. Vivu ni tamka mambo yangu mapema, nitauza mapema, narudi nyumbani mapema.
Huwezi kufanikiwa kwenye biashara, huwezi kufanikiwa kwenye kazi, huwezi kufanikiwa kimaendeleo kama si mwaminifu kwenye zaka.
Oh yes. Yes.
Hapo ndio pagumu.
Yes.
Ndio hapo tunapima sasa kati ya Yesu na fedha. Mwambie kipi kitamu hapo? Tikisa bega jirani yako, mwambie kipi kitamu hapo?
Kipi kitamu hapo?
Kati ya fedha na Yesu.
Kati ya fedha na Yesu.
Kipi kitamu?
Kipi kitamu?
Kuna watu hapa Yesu sio mtamu. Nimeonja utamu we. Naimba, lakini utamu wa Yesu wenyewe haupo. Utamu ni hela.
Kweli baba.
Wasimu wangu wamekaa kimya. Utamu pamoja na utamu ni hela.
Utamu ni hela.
Sadaka napeleka buku, lakini ukitoka hapo ukiambiwa hivi kuna sherehe, kuna kaharusi, mchango shilingi ngapi? 50,000. Hii hapa.
Sema baba tupone.
Ishia hapo.
Deeper man of God.
Utamu ni hela, mwambie utamu ni hela, sio Yesu.
Utamu ni hela, sio Yesu.
Wengi wetu hapa tunafeli kwa sababu hiyo.
Oh yes.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Zaka ina kazi moja kubwa.
Yes.
Zaka ina kazi ya kukupigania wewe.
Amen.
Andika pamoja, andika moja, moja, andika. Zaka ina kazi ya kukupigania wewe.
Amen.
Kitabu cha Malaki nasemaje? Anasema mimi nitamkemea yule alaye.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kumbe zaka ni silaha ambayo Mungu anaitumia kumpiga adui yako.
Oh yes. Amen.
Hamtaki hamjanisikia, ngoja nirudie tena.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe hautoi zaka, maana yake unamnyima Mungu rungu, unamnyima Mungu silaha.
Oh yes.
Kwa hiyo wakati Mungu anataka kumtetea, anakuwa hana silaha kwa sababu hauna zaka, hakuna zaka.
Go deeper, Daddy.
Kwa hiyo unapotoa zaka unampa Mungu nini?
Oh yes.
Silaha ya kumpiga.
Aha. Amen.
Anasema nami nitafungua madirisha wapi?
Ya mbinguni.
Sikiliza. Mara ya kwanza madirisha ya mbinguni kufunguliwa ilikuwa kipindi gani hiyo? Kipindi cha Nuhu.
Yes, gharika.
Kipindi cha Nuhu, nakumbuka madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Ndio.
Na alipofunguliwa ikafanya nini? Ikashusha mvua.
Mvua.
Ile mvua
Hey.
ile mvua ikaja ikawagharikisha watu wasiokuwa watu wa zaka, ikawaua wote.
Oh yes. Yes. Yes.
Lakini Nuhu alikuwa na zaka yake ambaye ni safina.
Yes.
Akaingia ndani ya safina, ndani ya zaka.
Oh yes.
Naongea na mtu mmoja hapa, naongea na mtu mmoja hapa. Akaingia ndani ya safina ambayo ndio zaka yake, akajikuta yuko salama yeye na watoto wake, lakini hao wengine wote wakaangamia.
Oh yes. Hey. Yes. Teacher.
Ukiwa mtoa zaka mwaminifu, baraka ya kwanza ambayo Mungu anakuachilia kwako, mchawi yoyote akijaribu kukusogelea labatu lakata ratasha lakandeleka, anakutana na leo niingie deeper.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, man of God. Amen. Teach us today. Ingia ndani zaidi baba.
Niingie na niingie na niingie.
Yes, man of God.
Kwa hiyo kama utoi zaka, maana yake unamnyima Mungu nini?
Oh yes. Silaha.
Silaha. Kwa hiyo ugonjwa unakuja, anakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kuuzuia.
Yeah.
Biblia anasema mimi nitamkemea yule alaye, lakini kwa mtu anayekuwa mwaminifu
Yes.